Yes, mambo vipi mtu wangu, ni time ya kuhabarishana na kupeana zile taarifa za kimichezo. Kama huja subscribe channel hii mtu wangu, utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana za kimichezo. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kukupa update kila siku. Kama huja subscribe channel hii mtu wangu, utakuwa unakosa uhondo wa habari. Kumbuka tunaelekea dirisha kubwa la usajili. Usajili wote wa Simba, wote wa Yanga utaupata hapa, kama tulivyofanya dirisha dogo la usajili kukuletea taarifa zote za usajili wa Yanga na Simba. Hivyo hivyo pia tumejipanga kukuletea taarifa mpya katika ama usajili wote wa dirisha kubwa na dirisha dogo kwa upande wa Simba na Yanga, na sisi kila siku tutadondosha taarifa mpya humu ndani. Cha kufanya gusa tu neno subscribe. Ukisha subscribe channel hii utakuwa umejisajili moja kwa moja, na kila taarifa ambayo sisi tutakuwa tunadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo, kwa sababu tu utakuwa umegusa neno subscribe. Subscribe kwa sasa ili ujiunge moja kwa moja na channel yako hii ya habari za michezo na burudani. E bana, leo tumekuletea taarifa njema sana kutoka mitaa ya Msimbazi. Simba wanafanya usajili kimya kimya na kwa sasa wameinasa saini ya nyota raia wa Ivory Coast ambaye anakipiga kunako klabu ya Zoman FC kule nchini Ivory Coast. Si mwingine huyu ni Mamadou Thino. Mamadou Thino, moja kati ya viungo wakabaji bora ambao Simba wanawawania. Huyu Mamadou Thino bana amekuwa na wakati mzuri katika misimu miwili mfululizo, msimu wa mwaka jana na msimu huu ambao unakwenda kumalizika ndani ya kikosi cha Zoman FC. Kumbuka kikosi cha Zoman FC ndicho ambacho kilitoa nyota kibao ambao tumeona wamekuja kucheza huku Tanzania, na hawa Zoman FC ni zao la ASEC Mimosas. Wachezaji kama wakina Yao Yao Kouassi wametoka huku kunako klabu ya Zoman FC. Hivyo ni miongoni mwa klabu ambayo inazalisha nyota wengi ambao wanafanya vizuri katika soka kwa sasa. Hivyo Simba wapo katika hatua za mwisho za kukamilisha usajili wa kiungo mkabaji Mamadou Thino. Huyu ni raia wa Ivory Coast kutoka kunako klabu ya Zoman FC ya nchini Ivory Coast. Moja kati ya taarifa ambayo hupaswi kuikosa ni mojawapo na hii hapa, na ndio maana kila siku nakwambia gusa neno subscribe. Ukisha subscribe channel hii mtu wangu, ina maana wewe utakaa mkao wa kula kila taarifa ambayo sisi tutadondosha humu ndani, hususani usajili wa dirisha kubwa kwa upande wa Simba na Yanga. Taarifa zote tutakuletea humu ndani, na taarifa ambayo tunadondosha humu ndani kila siku na zile dondoo zote za kimichezo utazipata moja kwa moja katika simu yako ya mkononi kupitia channel yako hii, kama tu utakuwa umegusa neno subscribe. Subscribe kwa sasa, yaani ukisha subscribe channel hii utakuwa umejiunga moja kwa moja, na ukiwasha tu simu, ukiwasha tu data katika simu yako, basi notification ya taarifa zetu zote za kimichezo itakujia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi. Isitoshe, tunaelekea dirisha kubwa la usajili. Usajili wote wa Simba pamoja na tetesi zote za Simba utazipata hapa. Usajili wote wa Yanga na tetesi zote za Yanga utazipata hapa. Sisi tunakukusanyia taarifa zote alafu tunakuletea hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani, ili uweze kuenjoy kuzipata taarifa zetu. Mamadou Thino huyu ni kiungo mkabaji mpya ndani ya klabu ya Simba ambao Simba wanamuinda kutoka na klabu ya Zoman FC pale nchini Ivory Coast. Bana, nakumbuka bwana, Zoman FC moja kati ya klabu ambayo inazalisha vipaji vingi na kuvipeleka na klabu ya ASEC Mimosas, wakina Pacome Zouzoua pia wakina Trabitra kutoka Singida, Yao Kouassi walitoka kutoka kuna klabu ya Zoman FC ya pale nchini Ivory Coast. Hivyo moja kati ya klabu ambayo inazalisha nyota wengi sana ambao wanafanya vizuri katika mataifa mbalimbali Afrika. Hivyo Simba wanamwania Mamadou Thino kama beki wa kati kutoka nchini Ivory Coast kanao klabu ya Zoman FC katika dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu. Bana Dhoma nani huyu Mamadou Thino, kocha Steven Barker anamwangalia kama ndiye muhimili mkubwa katika eneo la kiungo mkabaji akisaidiana na Yusuf Kagoma, ambapo Kante huenda akabadilishwa mazingira ama akaachana naye katika dirisha hili kubwa la usajili na Mamadou Thino akachukua nafasi hiyo katika eneo la ukabaji ndani ya klabu ya Simba. Yote haya ni maboresho ya kikosi cha Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili na msimu ujao wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Simba anajizatiti kumaliza nafasi mbili za juu ili aweze kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Ni hayo tu mtu wangu ambao leo tumekusogezea hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani, ambapo sisi kila siku tutadondosha taarifa mpya humu ndani. Leo tukuletea taarifa hii hapa. Mamadou Thino, moja kati ya viungo matata ambao wamekuwa na rekodi ya kufanya vizuri misimu miwili mfululizo ndani ya klabu ya Zoman FC, si mwingine ni Mamadou Thino, moja kati ya mabeki wakati ambao wanawindwa na klabu ya Simba katika dirisha kubwa la usajili. Bwana, kama huja subscribe chaneli hii mtu wangu, utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana. Cha kufanya, gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula. Ukiwasha tu data, basi notification ya channel yako hii itakujia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, na wewe utakuwa wa kwanza kuzipata zile taarifa zetu zote za kimichezo. Leo tulimleta mwamba huyu hapa Mamadou Thino, raia wa Ivory Coast kutoka kunako klabu ya Zoman FC ya nchini Ivory Coast, ananukia mitaa ya Msimbazi, dirisha kubwa la usajili ambalo litafanyika mwishoni wa msimu huu kuelekea msimu wa 27 wa 26 na 27.